Mtazamaji wa KTV TZ Online, naweza sema ni upweke pekee ndio unaoonekana katika kaya hii, na hata mazingira yanadhihirisha kukosekana kwa uangalizi baada ya mauaji ya kikatili ya mke na mume nyumbani kwao Kibele Bondeni, kisiwani Unguja, yakitekelezwa na watu wasiojulikana katika usiku huo wa tarehe 3 Novemba 2018. Leo hii nimefunga safari hadi Kibele ilipo familia ya marehemu Issa Mansur Juma aliyeuawa pamoja na mke wake Aisha Hamis katika tukio hili. Mzee Mansur Juma Mwinyi ni baba wa marehemu Issa. Nimezungumza naye machache nikitaka kujua kuna fununu gani ama taarifa gani za kupatikana kwa waliotekeleza jinai hii dhidi ya mtoto wake.
Sasa pale nikaambiwa siku ya pili nikarudi nikaambiwa mbana sasa vikakamatwa mtu mmoja anaitwa Hasani Simai huyo kwa jina lake, maana namjua mpaka anapokaa huyo mtu wenyewe namjua, na alikuwa ni rafiki wa marehemu sana. Kwa siku nyingi alikuwa kenda, wakajua na kwake akija walikuwa wakapigiana na simu. Sasa katika tuhuma alikamatwa huyo. Haya, tukakaa, nikaja nikaambiwa kakamatwa mwingine, mtu wa pili kashikwa tena, kakamatwa, katiwa ndani, anaye alikuwa rafiki yake hivyo hivyo huyo. Katika tuhuma alikuwa ni mwenzake, ni rafiki, alikuwa akakodi kodi embe hivi vitu vitu. Lakini katika kukaa watu wale nimepata taarifa wote wametolewa. Huyo aliotiwa mwanzo na huyo wa pili nilioambiwa wametolewa wote, wako nje. Na mmoja namjua nikawaona, huyo wa pili namjua lakini sijaonana naye, lakini mmoja namjua ndio yuko nje. Tukakutana siku hiyo, akaniambia nimekamatwa bwana, ni mambo nimetuhumiwa kuhusu habari ya marehemu, lakini sikuhusika na masuala hayo, lakini nilikamatwa na nikapata tabu kidogo. Nikamwambia mimi siwezi kujua kazi yoyote wenyewe polisi. Mimi sina ninachokijua hata kimoja, na sina ushauri nilioupata kwa marehemu kama ana ugomvi au ana matatizo na mtu, sikupata tatizo jambo lolote. Ila ilipotokea tukio hilo ndo nalikutia mimi mwenyewe kwa macho yangu nikaliona tu, ndo nikatoa taarifa, ndo hivyo. Lakini habari zote wanazo polisi. Nikarudi siku hiyo, kurudi nikaja zangu nyumbani, wakanipigia simu askari wakaniita. Nilipokwenda wakanieleza, bwana, mpaka sasa hivi kuna tukio hilo tumelipata kidogo, tumepata ripoti kwamba huyo alifanya tukio hilo hasa hayupo bwana, kakimbia, yuko Ununio. Hiyo ndo taarifa. Nikamwambia haya, lakini wewe usiwe na wasiwasi, si ipirika tunakwenda nazo na uchunguzi tunao, itapokuwa vyovyote tutakujulisha, tutakupigia simu, na namba yangu ya simu ipo. Lakini tangu siku hiyo sijapata taarifa yoyote wala sijapigiwa simu mpaka hivi sasa.
Ni nani anaweza kuzuia mhalifu aliye huru katika jamii yetu hii leo asiendeleze jinai nyingine kama aliyotenda awali kwa Bwana Issa Mansur na mke wake? Leo hii nipo uso kwa macho na mrakibu mwandamizi wa polisi mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Kusini Unguja, Kombo Hamis Kombo, ofisini kwake Tunguu. Nimemuuliza ni kipi kilichoendelea baada ya mauaji haya.
Labda nikueleze tu kwamba baada ya tukio kutokea, kama ilivyo kawaida, timu yetu ya upelelezi kwa kushirikiana na wataalamu wa uchunguzi wa maeneo ya tukio tulifikia eneo la tukio kama ilivyo kawaida kwa ajili ya ukaguzi, na baada ya kukagua pale tukakuta mtu na mkewe kama walivyosema wameuliwa, na upelelezi ulianza. Na katika taratibu za upelelezi kuna baadhi ya watu walikamatwa kwa kuhojiwa na kuhusiana na tukio hilo, na watu wale baada ya kuona hawahusiki na lile tukio wameachiwa kwa dhamana, lakini kuna mhusika ambaye kutokana na upelelezi tuliofanya inaonekana yeye amehusika na tukio hilo moja kwa moja. Bahati mbaya mhusika huyo amekimbia na juhudi za kumtafuta hadi sasa zinaendelea, lakini bado hatujafanikiwa. Katika upelelezi kuna vikwazo vingi vinatokezea. Mhalifu na yeye kama alivyo mhalifu hataki akamatwe. Kwa hivyo baada ya tukio, na tukio hili ni kubwa, amekimbia. Kwa hivyo kukimbia kwake, sisi bado upelelezi unaendelea, jalada halijafungwa. Jalada lipo linaendelea, na kila baada ya muda tunatakiwa tutoe taarifa. Kwa hivyo zile hatua tunazozifanya lazima tuzielezee.
Kwa hivyo mazali jalada lipo, bado lipo. Sisi tunaendelea na utaratibu, japokuwa muda kweli unaonekana umekwenda, lakini sisi tunaendelea na hatua za kumtafuta huyo mhusika.
Isa Mansur Juma na mke wake Bi Asha Hamis waliuawa baada ya kukatwa kitu chenye ncha kali usiku wa tarehe 3 Novemba 2018. Lakini kilicho mbele hivi sasa ni kwamba hadi sasa hakuna mtu anayeshikiliwa na polisi kuhusiana na tukio hilo. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.